Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao tulianza wiki iliyopita pamoja, nakumbuka nimeanza somo linaitwa namna ya kubadili mawazo ya moyoni mwako kuwa maono yenye matokeo. Ni mafunzo kupitia Nehemia. Na asubuhi ya leo ninapoanza ibada hii, moyoni mwangu najisikia nianze kwa namna hii. Natamani kuanza mafundisho ya leo kwa wewe kuwa mkweli moyoni mwako. Be sincere in your heart. Uwe mkweli moyoni mwako kwa haya nitakayokueleza. Ni somo hili hili naendelea nalo, lakini tafakari kwa sekunde chache kuhusu jambo moja au zaidi ya moja ambalo kwa hivi sasa haliko sawa au mambo ambayo hayako sawa katika maisha yako. Yamebomoka, yameharibika au umekosea katika maisha yako. Tafakari jambo moja au zaidi ya moja. Labda ni masomo yako kwa wanafunzi ambayo yamekwama au hayaendi vizuri. Labda ni ndoa au familia yako ambayo imejaa migogoro, mambo hayaendi kama ulivyotarajia. Labda ni hali ya uchumi wako binafsi umeshuka au hata una madeni, mambo hayaendi unavyotamani yawe. Labda ni biashara yako, biashara yako inasuasua au hata imekufa kabisa. Labda ni maisha yako ya kiroho yameharibika, hujioni kwamba unasonga mbele vizuri. Labda ni huduma yako, karama yako, huduma yako imekosa mwelekeo. Labda kama nilivyosema, tutakuwa tunatafakari kanisa letu. Labda ni kweli umeanza kutafakari kanisa letu ambalo ni zuri, lina viti vizuri, lakini viti vingi ni vitupu, havina watu. Hiyo nao ni changamoto, nao ni tatizo. Sasa kuna hatari moja au kuna kosa moja kubwa sana ambalo ni la kibinadamu linaweza kutokea. Ukikaa karibu na hali yoyote ambayo ni duni kwa muda mrefu, hali yoyote ambayo ni mbaya kwa muda mrefu, hali yoyote ambayo ipo kwenye uharibifu wa aina yoyote kwa muda mrefu, kwa kawaida watu wengi huwa wanaanza kuizoea, kuiona ni hali ya kawaida. Hilo nimeliita ni kosa la kiufundi, ni hatari kubwa ya kibinadamu. Unaanza kuona ni hali ya kawaida, unaanza kuridhika nayo, unaanza kuizoea na hata kuita hivi ndivyo nilivyo, wakati hapo mwanzo ulikuwa na matarajio makubwa. Sasa hiyo ni hatari ambayo huwa inatokea katika maisha ya wanadamu. Hali hiyo iliwakumba wakazi wa Yerusalemu kabla ya Nehemia kupata maono ambayo yeye aliyafanyia kazi ya kujenga ukuta wa Yerusalemu. Ukuta ulikuwa umekaa katika hali ya kubomoka kwa takriban miaka 150 hadi 160. Miaka 70 wakiwa utumwani, Nebukadneza ameshawateka.
Na watu wakabaki Yerusalemu, wakaona ukuta umebomolewa. Hawakupata maono ya kujenga, miaka 70 ikapita. Koresh alipowaruhusu Waisraeli warudi kujenga upya, nilishawafundisha kundi la kwanza liliongozwa na Zerubabeli, watu takriban 50,000. Wakarudi wakaungana na wale waliokuwepo pale Yerusalemu ambao hawakutekwa. Sasa kutoka Zerubabeli mpaka anakuja Ezra. Ezra naye aliongoza kundi la pili na Nehemia akaongoza kundi la tatu. Kutoka Zerubabeli mpaka Ezra ni miaka 80 ilipita. Kutoka Ezra mpaka kuongoza kundi la tatu ilipita miaka kama 13. Kwa hiyo ndio maana nikasema 70 kujumlisha 80 kujumlisha 10 tayari unapata 160. Kwa hiyo ni takriban miaka 150 ukuta wa Yerusalemu. Kwa kawaida miji yao ilikuwa inazungukwa na maboma na kuta ili maadui wasiingie. Sasa takriban karne moja na nusu ya aibu na uduni kwa watu wa Mungu Yerusalemu. Cha ajabu ni kwamba watu walikuwa wakipita na kuiona hali hiyo kila siku kwa miaka 150, 160. Wanapita wanaiona ukuta umebomoka, na wanajua kabla ya kuvamiwa na maadui kulikuwa na ukuta na kifusi kilikuwepo, wanakiona. Nafikiri watu walikuwa wanapanda hata kwenye kifusi, wanachomoka tu, wanaenda popote anapotaka, hamna gate mahali pa kupita, hamna restrictions. Kwa watu walikuwa wakipita na kuona hali hiyo kila siku kwa miaka 150, 160. Wakaizoea. Waliosikitika naamini walisikitika na ikaishia kusikitika. Waliolalamika walilalamika wakaishia kulalamika. Waliolaumu nao walilaumu, labda wakalaumu viongozi wao. Viongozi wetu hawana maono. Unaona sasa hivi miaka 150 hata kujenga tu. Lakini waliendelea na maisha yao bila kuchukua hatua ya kujenga. Sasa nikupe siri moja leo. Nataka nikupe siri kabla sijaanza kufundisha. Hiyo hali mbaya au duni ambayo umeitafakari nilivyokuwa naanza nikakwambia haitakuja kuondoka kwa sababu ya muda mrefu. Inawezekana hali hiyo unayoitafakari imekaa kwa miaka 1, 2, 5, 10. Kwa tulio mna umri mrefu inawezekana miaka 20. Hiyo hali ya uduni, hiyo hali ya kuharibika labda imeendelea kukaa pale. Sasa shida ni nini? Ukweli muda mrefu hauwezi automatically ukaiondoa hiyo shida. Au kulalamika na kulaumu na kutafuta mtu wa kumbebesha hilo zigo, kuwabebesha wengine kwamba hao ndio sababu za hiyo hali unayoipitia. Nayo malalamiko, manunguniko, malaumu hayataondoa. Sasa siri ni nini? Suluhisho la kweli halitokani na kuizoelea hiyo hali, bali suluhisho halisi huanza pale anapotokea mtu mmoja. Huyo mtu anakuwa na maono yanayoanza kama mzigo moyoni, na nikushangaze kwamba huyo mtu ni wewe. The solution is in your hands. Ufumbuzi wa jambo uko mikononi mwako. Ni kwa vile umechagua tu kulaumu, umechagua kunung'unika, umechagua kusikitika, na maisha yakaendelea.
Na yumkini umechagua kuridhika na kuizoelea hali. Na huo mzigo unaotaja unaoanzia moyoni mwako lazima uthibitike kwenye madhabahu ya maombi. Lazima, hutakwepa. Na nitakwenda kufundisha. Na ukishathibitika, ukiuthibitisha huo mzigo kwenye magoti, unafuatiwa na kuchukua hatua sahihi za kimkakati ambazo zinatekelezwa kwa bidii na umakini, diligence and focus. Yaani hizo hatua utazikwepa. Na hizo ndio tutakazokuwa tunajifunza kutoka moyoni mpaka kuwa maono halisi yenye matokeo. It takes a thought in your heart, a burden in your heart, and that burden leads, by the way, it should be confirmed on the altar of prayer. Lazima ithibitishwe kwenye maombi. Na baada ya kuthibitika kwenye maombi, hatua za makusudi zinachukuliwa za kimkakati kuanza utekelezaji. Na utekelezaji unafanyika kwa bidii, pasipo distraction, pasipo, unakuwa focused. Unakuwa diligent, yani kwa diligence na focus. Unakuwa na bidii na umakini. Lakini zikiwa hizo jitihada zimegubikwa na nguvu ya Mungu, backed up with the power of God. Bila hapo, kwa Mkristo ni upepo uvumao na kujilisha upepo, hilo jambo halitatoka. Sasa nakukaribisha katika mfululizo wa mada hii inayosema namna ya kubadili mawazo yako ya moyoni kwa maono yako yenye matokeo, mafunzo kupitia Nehemia. Na kusudi langu ni uweze kufika mahali pa kuondoa magofu ya kuta zilizobomoka, kuyaondoa magofu, ruins, kifusi cha kuta zilizobomoka na kusimamisha ukuta mwingine katika maisha yako kama alivyofanya mtumishi wa Mungu Nehemia. Sasa nikukumbushe kidogo hatua, na nitakukumbusha kidogo hatua niliyofundisha wiki iliyopita. Najua wiki iliyopita nilifundisha kwa kuhubiri. Na by the way, hili somo sifanyi exposition. I'm not trying to do exposition of the book of Nehemiah. Nitakuwa nachukua tu mistari ya muhimu, lakini inahusiana na mwongozo katika haya nitakuwa nikisema. Sasa watu wa media, tafadhali niwekeeni zile hatua zangu nzuri ambazo nitakuwa nikizifundisha kuhusu namna ya kuyageuza mawazo moyoni mwako yafike mahali yawe ni maono ambayo yanatekelezeka, maono yenye matokeo. Hatua ambazo nimeanza kufundisha wiki iliyopita, nitapitia kidogo hii hatua ya kwanza. Ya kwanza ni visibility, hali ya kuonekana. Ukiweza kuweka vizuri kabisa ni hali ya kuonekana moyoni. Something visible in your heart, clarity in your heart, clear picture of what you want to do and what you want to be. Kwa hiyo hiyo nitaizungumza kidogo. Information, maelezo. Maelezo kuna namna mbili, kuyapata maelezo ya ziada kuhusu hayo maono ili uweze kuyafahamu na kuyatekeleza vizuri, lakini pia kuyashirikisha kwa watu wanaweza kukusaidia, kukuombea, kukushauri, kukutia moyo, lakini pia kukusapoti katika maono, na hasa kama ni kiongozi, inahusisha kutoa maelezo sahihi kwa wale unaowaongoza. Hatua ya tatu ni strategies, ambazo ni mikakati au mkakati. Mikakati, taarifa unazozipata unazigeuza kwa mkakati. Unasema kutokana na taarifa ambazo nimezipokea nitakwenda kutekeleza haya maono kwa namna hii, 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 hii. Nitaanzia hapa, nitaishia hapa, nitafanya hiki, nitakiacha hiki kwanza, hiki nitaki. Sasa hiyo tunaita ni mikakati, strategies. Ya tatu ni implementation. Implementation ni utekelezaji wa ile mikakati uliyoweka.
Kwenda kwenye utekelezaji. Ya tatu ni outreach. Outreach ni kwenda nje ya mipaka yako, ni kwenda nje ya wewe mwenyewe. Hakuna maono yanamfaidisha mtu tu mwenyewe peke yake, yanafaidisha watu wanaokuzunguka. How do you become a blessing to others but to God as well? Wewe unakuwezaje kwa baraka kwa Mungu na kwa watu wanaokuzunguka? Maono yako yana impact gani kwa jamii, kwa watu, kwa familia na kwa Mungu pia, kwa kanisa? Lakini mwisho ni hiyo N ambayo ni nurturing. Nurturing ni kulelewa. Manake lazima uwe tayari kufundishwa, ukae mbele za Mungu, ufundishwe, uendelee kujilisha neno na kuwa karibu na Mungu. You must be nurtured ili kwamba maono yako yaweze kuenda vizuri. Haya, nirudie kidogo tu nilichokisema kuhusu visibility, alafu baadaye nitamalizia na information katika siku ya leo. Mwonekano au hali ya kuonekana moyoni. Maono ya kweli huanza kama mzigo mzito, huanza kama picha ya wazi, huanza kama msukumo wa ndani au wa moyoni unaowekwa na Mungu mwenyewe. Niliwaambia hii ndio tafsiri ya maono, ni mwonekano, ni picha ambayo inaratibiwa, inaanzishwa na Mungu mwenyewe. Hivyo hatua hii ya mwonekano au hali ya kuonekana moyoni inahusisha kushawishika moyoni. You must be convinced in your heart kuhusu kile unachotaka kufanya au unavyotaka kuwa. Yaani chochote unachotaka kufanya au unavyotaka kuwa siku za mbele hakitatokea kama hujashawishika moyoni. Na mambo mengi huwa hayafanyiki kwa sababu mtu hajashawishika moyoni. Ndio maana leo niliwaambia, Mungu alinikataza akanambia usipige kelele, watu hajashawishika kwamba wanahitajika kuomba. Sasa utatwanga kinu kwenye maji. Go with those who are ready. Nikwambie ukweli kabisa, kama hujafunga, manake kilichoanzia ni moyoni, hujashawishika kwamba maombi ni muhimu. Sasa the same applies kwenye maono yoyote. You want to achieve anything, unataka kufanya mabadiliko yoyote, maono makubwa ulio nayo, lazima ushawishike kwanza moyoni. Na hiki ndio kipindi cha muhimu sana, kwa sababu ni kuweka msingi. Ni sawasawa unajenga nyumba, huwezi kuanza bila msingi. Msingi ni wa muhimu, lazima ushawishike moyoni mwako wa namna ya kufanya. Mfano wa Nehemia, tuliona kwamba Nehemia alipopata habari kuhusu kubomoka kwa kuta za Yerusalemu, jambo hilo lilimgusa sana moyoni, liligusa sana moyo wake, na hata akapata msukumo wa ndani moyoni mwake, likaingia kwa uchungu sana, na that made the difference. Hiyo ndio ilikuwa breakthrough. Na yeye angeendelea kula bata ikulu. Alikuwa Shushani ngomeni kwa mfalme Artashasta huko Wajemi kwa Wairani. Alikuwa anakula bata ikulu. Nani angemlaumu kwa mfano? Kwamba jamani, hata wala watu hata wasingejua kwamba kuna kitu Mungu ameongea na Nehemia. Lakini kilichoweka utofauti na wale waliomletea habari na wale waliobaki kule kwa miaka 150 bila kujenga ni uchungu moyoni kwamba itakuwaje mji wa babu zetu. Tena ukisikia tutasoma maandiko, alikuwa anasema mji wa makaburi ya babu zangu. Alikuwa ni kijana tu ambaye amezaliwa kule utumwani. Nimekwambia miaka 150 hapa ilikuwa imeshapita 160. Kwa hiyo la sivyo angekuwa ni mzee sasa, anarudi kujenga akiwa mzee. Yeye hakuwa wala umri wa kina Danieli, si kweli? Yeye hakuwa hata umri wa hata Zerubabeli, alikuwa anamwacha mbali sana kiumri. Kijana mdogo tu. Sio mchungaji, sio kuhani, sio mnabii. Ni jamaa tu mwajiriwa kwenye serikali ya mabosi wao huko utumwani. Aliposikia, Biblia inasema akasikia uchungu. Naomba tuende kwenye Nehemia sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 4.
Nehemia 1 mstari wa kwanza hadi wa 4. Maneno ya Nehemia mwana wa Hakalia katika mwezi wa Kisleu au Kislev, Kisleu au Kislev, katika mwaka wa 20, wakati nilikuwa ngomeni katika jumba la kifalme Shushani. Si alikuwa anakula bata, si ndio? Yeye alikuwa mnyweshaji wa mfalme, alikuwa mfanyakazi wa ikulu. Mstari wa pili. Hanani mmoja wa ndugu zangu, yani kaka yake mmoja anaitwa Hanani, akaja. Alikuja kutoka Yuda akiwa na watu wengine. Nami nikawauliza kuhusu mabaki ya Wayahudi, wale watu waliosalia, waliobaki kule Yerusalemu wakati tunatekwa, wakati watu wanatekwa, babu zetu wanatekwa, baba zetu. Anasema watu wakoje walionusurika kwenda uhamishoni, na pia kuhusu Yerusalemu. Niliwaambia wiki iliyopita kwamba alikuwa anaulizia yeye concern yake watu na mji. Watu wana hali gani na mji una hali gani? Watu na masikitiko yao for whatever reason. Anasema achana nao, mimi nitafocus kwenye ujenzi. Haya, twende. Wakaniambia wale walionusurika kwenda uhamishoni, wale ambao wamerudi kwenye lile jimbo, wako katika taabu kubwa na aibu. Wako kwenye taabu na aibu. Na moja ya taabu na aibu ndio hiyo inasema ukuta wa Yerusalemu umebomoka na malango yake yamechomwa moto. Mstari wa 4. Ndio pointi yangu ilipo, mstari wa 4. Niliposikia mambo haya niliketi nikalia. Full stop. Uchungu kamwingia, kama ambavyo wewe ulivyo na hasira ya umaskini ulionao, ulivyo na hasira ya ndoa yako inayobomoka, ulivyo na hasira ya masomo yako yalivyokaa shagarabagara, ulivyo na hasira na huduma yako na kiroho chako. Akasikitika, akalia. Nitalia mpaka lini? Kwa siku kadhaa niliomboleza na kufunga na kuomba mbele za Mungu wa mbinguni. Sasa siku hizi kadhaa tunaamini hiyo Kisleu, utasoma wakati wako kwenye Google Kislev, unaweza Kislev, unaweza ka Google Kislev in Gregorian calendar, itakwambia ilikuwa ni mwezi wa 11 wa 12. Mwezi wa ile sura ya pili, hebu tuende sura ya pili mstari wa kwanza na kuendelea pale kidogo tu, na hasa mwezi ninautafuta. Katika mwezi wa Nisani, yes, mwaka huo wa 20 wa mfalme Artashasta, wakati divai ilipoletwa sikuwa nimeonekana. Sasa huu mwaka wa Nisani ni mwezi wa 3 au wa 4. Kwa hiyo aliingia kwenye maombi ya siku kadhaa, yeye anasema, lakini ni miezi 4. Hapa ndio Artashasta anashtuka kwamba huyu jamaa mbona kama ana huzuni huzuni. Inawezekana maombi ndio yalikuwa yanazidi kuzama. Mimi nahisi. Kwa nini alikuwa hajangamua miezi yote 4 Artashasta? Inawezekana alikuwa anajipukuta. Unajua, ngoja nitakwambia kitu. Anayemtumikia mfalme alikuwa anatakiwa kutabasamu muda wote unapomhudumia mfalme. Sio ulivyonuna kama unavyoniangalia mimi. Najua unatafakari. Sasa Biblia inasema sikuwahi kuonekana mwenye huzuni mbele yake kabla ya hapo. Sasa hebu ina maana huko siku zote mpaka hapo tulipofika. Nafikiri ni siku mbili tatu hapa ameng'amua kitu. Hebu mstari unaofuata wa pili. Basi mfalme akaniuliza, kwa nini uso wako unaonekana una huzuni wakati wewe sio mgonjwa? Jambo hili si kitu kingine bali ni huzuni ya moyo. Niliogopa sana. Aliogopa kwa sababu alikuwa anaweza hata kuuawa ukimhudumia mfalme umenuna. Kwa hiyo akaogopa sana. Baadaye akajieleza, tutakwenda huko baadaye. Lakini kinachonivutia sana tu ni kwamba miezi 4 yuko kwenye maombi. Na wakati maombi nafikiri yamekolea sana, yani anazidi kuona mbona jibu haliji. Yani ana mzigo. Nafikiri siku ameomba. Hivi unajua ukitoka kwenye maombi mazito sana hata uso unabadilika. Yaani ukitoka kwenye maombi hapa unaweza hata watu uje ujaribu siku moja rafiki yako, na hasa nyinyi marafiki, utoke kwenye maombi mazito sana, umuulize rafiki yako, naonekanaje uso wangu? Ai, inaonekana kama unawaza, unatafakari. Mwenzetu umezama. Ndio kuzama mwenyewe. Kwa hiyo mfalme akashtuka. Lakini ninachotaka kusema kwamba aliomba kwa miezi 4. Sasa hii inatufundisha umuhimu wa maono yako kukomaa.
ndani yako kwanza kwa njia ya maombi. Alisikia akaingia kwenye maombi. Na hiyo kitu ninaamini. Ukisoma ile sura ya kwanza alikuwa anatubu kwa ajili ya wana wa Israeli, kwa ajili ya mababu na mababa, makosa yote waliotenda na nini. Japokuwa sasa miezi minne alikuwa anaomba nini? Mimi ninachokiamini alianza kumwomba Mungu, nipe solution, nipe ufumbuzi, tufanye nini? Na ndio maana alipokuwa hapa sasa akaeleza mpaka ufumbuzi. Hebu twende hiyo hiyo sura ya pili mstari wa 4 sio wa 5 tulipokuwa tunaendelea. Mfalme akaniambia, je, haja yako ni nini? Okay, bado hebu twende ya tatu, sura ya 3 mstari wa 3. Tuliishia wapi? Hapa sasa. Alipomuuliza, hii inaonekana ni huzuni ya moyo, akamwambia, lakini nikamwambia mfalme, mfalme aishi milele. Na kuheshimu sana mfalme. Kwa kweli pokea tu maua yako, pokea sifa zako, wewe ni mfalme. Kwa nini uso wangu usiwe na huzuni? Ni kweli nina huzuni. Wakati mji walipozikwa baba zangu au babu zangu, Biblia za Kiingereza ancestors, mababu walipozikwa, umebaki magofu, nikwambia magofu, na malango yake yameteketezwa kwa moto. Mstari wa 4. Mfalme akaniambia, je, haja yako ni nini? Ndipo nikaomba kwa Mungu wa mbinguni. Nitakueleza maombi haya ni mazuri sana, lakini baadaye akajieleza anachotaka kukifanya. Sasa inatufundisha kwamba maombi yalikuwa amefikia mahali mpaka ameelewa nini cha kufanya. Na ndio maana alijieleza vizuri kwamba sio tu kuna shida, nataka uniruhusu niende kujenga. Na hiyo inaonyesha hayo aliyapata magotini. Alianza kupata picha ikaumbika moyoni kwamba yeye ndiye mwenye jibu sahihi. Kama nilivyokuambia, solution inakusubiri wewe. So better do something. Rise up and do something. Nehemia 2 mstari wa 12 inatuonyesha kwamba kweli alikuwa kwenye magoti na hayo maono yake yalitokana na Mungu. Nehemia 2 mstari wa 12. Nikaondoka wakati wa usiku pamoja na watu wachache. Sikuwa wakati wameshafika kule Yerusalemu. Sikuwa nimemwambia mtu yeyote kila ambacho Mungu wangu alikuwa ameweka moyoni mwangu kufanya kwa ajili ya Yerusalemu. Kwa hiyo Mungu aliweka mzigo wa kufanya, si ndio? Tunakubaliana hapo? Mimi ninachotaka kuambia tu kukushawishi kwamba katika maombi yale yalimpelekea mpaka akajua nini cha kufanya. Sio tu kwamba kuna tatizo na tatizo liendelee. No, mimi ni tatizo, ni kweli nimeliona, lakini Mungu ameweka mzigo wa mimi kufanya kwa ajili ya hilo jambo ambalo ni tatizo. Kwa hiyo solution ikatoka kwake, si ndio? Sasa Nehemia aliomba, tumeona, na kwake maombi yalikuwa pia yanasafisha macho ya moyo wake. Yaani maombi yalikuwa yanamsaidia kuona vizuri kutoka moyoni. Nimekwambia mzigo lazima uanze moyoni, kuona kila ambacho Mungu anataka akifanye. Kwa hiyo alikuwa tayari ana jambo la kufanya. Sasa maono ya Nehemia hayakuzaliwa tu kwa sababu aliona tatizo, bali yalizaliwa pia na kuratibiwa na madhabahu ya maombi. Maombi, magoti yalimsaidia akajua kwa uhakika nini cha kufanya. Sio tu kwamba kuna tatizo, lakini nifanye nini. Sasa mimi swali langu ni dogo tu kwenye hiki. Wewe kwa hicho ulichokitafakari wakati ninakuuliza, umechukua hatua ya maombi ili ikukae vizuri huo mzigo na mwisho wake uweze kufanya vizuri? Sasa ngoja nikupe maswali ya kutafakari. Je, swali la kwanza, je, picha ya maisha, picha ya biashara, picha ya huduma unayoiona sasa hivi moyoni mwako imezaliwa kwenye maombi au ni hamu ya kibinadamu kulingana na mazingira? Circumstantial. Nimeona tu umaskini umenipiga, basi ngoja nitoboe, nianze kufanya kitu nitoboe, afu kwa wepesi, so simple. Ninachokufundisha hivi, kile hali ya kubadilisha hali iliyopo ikikuvaa, chukua muda wa kutosha kuomba kama Nehemia, ili maono yawe hali, yani namna ya kusafisha tongo tongo ya macho ya rohoni.
na kupata maelekezo sahihi. Sawa eh? Lakini hapa nikusaidie kitu kwamba Habakuki 2 mstari wa 2, naomba niwekee haraka. Maono ambayo unakuwa unayapata maelekezo hata unapokuwa kwenye maombi, jifunze kuandika. Mambo ambayo hayajatokea jifunze kuandika. Kisha Bwana akajibu, akaandika. Hebu nipe tafsiri ya zamani. No, hii mambo ya ufunuo inawezekana mtu asinielewe vizuri. SUV tafadhali. Hiyo hiyo Habakuki 2 mstari wa 2 inazungumzia kuhusu maono au njozi. Okay, vyovyote vile. Bwana akanijibu akasema, iandike njozi. Sehemu zingine sema maono, andika maono. Ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili asomaye apate kuisoma kama maji, iweze kuwa clear, mtu aelewe. Yaani iko hivi. Asubuhi niliwaambia, unajua shida mara nyingine hata Mungu huwa anaongea vitu wakati ukiwa unaomba, ila huwa huandiki. Anakujibu, anakuelekeza. Shida ni kwamba kwa sababu huwa huandiki, unaona kabisa kwamba hii ni jambo la kawaida tu limepita. Nilikuwa naomba alafu nikasikia tweet, alafu mambo nikasikia. Alafu kutoka pale baada ya mwezi hujui hata uliambiwa nini. Kuna siku, hivi ni kitu gani kile? Natamani uje uone note. Mimi notebook zangu zimejaa pia maelezo ambayo Mungu ananipa kwenye maombi. Na by the way, THM nimewaambia. Mimi hii THM ilizaliwa niko magotini na Mungu akanikumbusha na nikaandika. Ndani ya kama saa moja nimeandika kurasa 4 kwenye kompyuta ya kuhusu THM. Na kila aliyekuwa anasoma kama hivi, kila anayesoma na wow, maono makubwa, wow. Nikamletea mpaka mchungaji wangu, mchungaji msaidizi, nikamwonyesha. Nikamwambia haya ndio Mungu ameniambia nifanye siku zijazo. Akasema wow. Kuna cha kunirekebisha wachungaji, nimeingia chaka wapi? Hakuna. Antia moyo, utaambia Bwana neema Mungu iwe pamoja nawe utakapoanza. Ndio hii THM unayoiona leo. Sasa shida ni wewe ni kwamba huwa huandiki. Na mangine unapewa kitu kabisa halisi, lakini nikikuuliza ndani ya mwaka au miezi 6 umesahau maelekezo. Kwa hiyo jifunze kuandika. Jambo la pili, unapoona na kusikia changamoto au uharibifu katika familia, katika jamii, katika kanisa, je, huwa unakimbilia kulalamika? Hapo ni malalamiko. Au kulaumu? Au huwa unaleta jambo hilo mbele za Mungu kwa toba na maombi kama ya Nehemia? Nehemia hakulaumu watu. Hakufika akamwambia Hanani, nyie ni wapuuzi kweli nyie Hanani. Hivi kwa nini mmekaa miaka yote hii? Mmerudi kaka zangu, nyie mmewahi kurudi huko. Kwa nini mmekaa hivi? Nyie wajinga nini? Wapuuzi nini? Akasema hili jambo, alivyoenda kwenye maombi na Mungu akamwambia, you are the right person. Go and do it. Napenda watu wenye mzigo. Sikiliza, Mungu anapenda watu wenye mzigo. Na huo mzigo ataweka vizuri. Kama unafanya kwa ajili ya Bwana, Mungu atakupa neema hiyo. Jambo la pili ambalo tunalimalizia leo, nitalifundisha leo, ni information, maelezo. Maelezo ni taarifa sahihi kuhusu maono yako. Taarifa sahihi kuhusu maono yako. Hatua hii inahusisha kukusanya taarifa sahihi au kufanya utafiti kuhusu maono yako na kueleza maono yako kwa usahihi. Yaani unakusanya taarifa sahihi na mtu akikuuliza unaweza ukaeleza kwa usahihi. Hiyo ndio maana ya taarifa. Right information, accurate information, lakini there you can also share that information accurately, kwa usahihi. Ndio maana hata nikuuliza una maono gani? Utaniambia na maono ya kuwa mfanyabiashara mkubwa. Okay. Utafanyaje? Hapo sasa mchungaji, tumeenda mbali sana. Sasa tumeenda mbali, mimi nifanyeje? Maono si ya kwako wewe. Kwa mimi nikuonee. Yaani ulikuwa ni taarifu, baba mchungaji, nimekuja kushirikisha na bonge la wazo. Ehe. Na sasa hivi nitakuwa nawauliza. Na bonge la idea. Si ndio lugha zenu? Baba nina maono, na bonge idea. Ehe, mwanangu nikusikilize. Bwana, mimi bwana nataka kumiliki daladala. Okay. Swali la kwanza, nataka kumiliki ngapi? Hebu ngoja kwanza, sijajua vizuri.
Unajua daladala huwa zinaharibika na madereva wanakuibia. Yaani wanajifanya zimeharibika. Alafu hapo sasa ndio unanifungua mawazo. I see. Wewe una maono kweli wewe? Are you serious? Waulize. Nenda kwa naye miliki daladala umuulize. Hata bodaboda hizi muulize. Au hapo waulize. Hivi Joshua, vipi mchezo wa daladala wa bodaboda? Anasema inabidi uwe mvumilivu sana bwana. Unaweza kukaa saa 1 mpaka saa 6 hujapata mteja. Sasa hapo nilifikiri ndio nitatoka, kumbe hapo sasa. Sasa uyapime. Unajua? Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Kuna watu yani wanachekesha. Haya, unajua daladala au bodaboda shilingi ngapi? Unipe muda kidogo mchungaji. Bwana, ulikuwa hujawa tayari kuja kunishirikisha maono. Tusibabaishane hapo bwana. Watu kupuru kupuru papuru pu. Sio Nehemia. Nehemia anaulizwa unataka nini? Nenda kasome, akasema kwanza ikikupendeza na kama nimekubalika machoni pako mbele zako, nipe ruhusa. Namba 1, nipe ruhusa. Cha pili, mfalme, kama inakupendeza imekubalika mbele zako, naomba unipe barua nitakapopita katika mto ule Ufrati, yani nitakapokuwa na cross nikiwa njiani kuelekea kule Yuda, watu wasinisumbue njiani, magavana wa njiani wasinisumbue. Namba 3, naomba unipe barua ya kwenda kwa yule mtunza misitu yako, nikachukue mbao za kujenga malango na kujenga nyumba yangu nitakayoishi. That guy was clear of what he's doing. Au sasa angeambia tu kumebomoka, alafu mfalme anakuja kumuuliza unalia nini? Tena kwa ikulu sasa, pole. Unalia nini? Na mzigo, na mzigo. Mzigo ya nini? Nimeambiwa ukuta umebomoka. Kwa hiyo hata sijui nifanye nini. Sokapo. Ha! Kweli serious. Alafu unakuja kutuambia na maono. Hey, ai. Uje uniulize siku nyingine, uje ukae na mimi. Uniambie mzee, hivi kuanzisha huduma. Wewe ukiwekea mikono tu pepo zikatoka. Nataka kuwa mchungaji. Karibu. Karibu. Nasema hivi karibu. Hey. Sio tukeo kwanza kutoa pepo, kila mtu anatoa kwa ishara hizi, kila aminia ataweka mikono juu ya wagonjwa na pepo zitatimka. Kwani uliambiwa ndio uchungaji? Unaelewa maana ya kuchunga? Si njoo niulize mziki wa kuchunga ndio nitakueleza kinaga ubaga. Alafu najitafakari, picha hiyo bado ipo au imeyeyuka? Naweza nikaanza kukuelezea ukasema hey, yakae mbali haya maono. Umesarenda mapema kabisa, kieleweke kwamba huwezi. Sasa unajibaraguza, mchungaji na wito. Okay. Njoo basi tukae mwanangu. Umeanza lini wito? Tulikuwa tumaombi yale Ijumaa, siku tulikuwa tunaomba. Tunaomba Ijumaa. Nikasikia kama Roho ananiambia, kama Roho anakuambia, kama anakuambia. Kama anakuambia. Lugha yenyewe tu imepinda. Sema uniambie, Roho kaniambia. Hayo ndio maneno. Tuanze kuongea sasa. Sio nikasikia kama vile ninashawishika. Sasa mchungaji, hapo ni kweli au sio kweli? Sasa mimi nifanyeje? Wewe ndio mwenye maono. Mimi nianze kukuthibitikia, nianze kuomba tena mimi, nikapige tena tatu kavu mimi kwa ajili ya kuthibitisha maono yako. Ye jamani, tuhurumiane Haruni. Hebu tuhurumiane wanangu. Hey! Ah! Yaani mimi nifunge tena saba ili niulize kwamba hivi Haruni ana maono hana maono? Ya ndugu yangu jamani, hebu mtuhurumie basi.
Maana mimi niko kwenye kibarua, niko kwenye mraba wangu hivi jamani, naendelea hivi. Kwa hiyo hii hatua inahusu kupata taarifa sahihi na kutoa taarifa sahihi. Mfano wa Nehemia. Nehemia hakukurupuka. Nehemiah didn't rush, hakukurupuka. Licha ya mawazo yaliyojengeka moyoni, katika utekelezaji Nehemia hakukurupuka. Alifanya nini? Cha kwanza, alitafuta taarifa sahihi kuhusu maono yake. Wengine mtanibishia. Haya, twende. Nehemia 1 mstari wa 2. Mtanielewa tu. Kwa nini alitafuta taarifa sahihi? Hanania mmoja wa ndugu zangu alikuja kutoka Yuda akiwa na watu wengine, nami nikawauliza. Nikawauliza. Sasa wanatheolojia tunaamini, si nimeambia aliomba miezi 4, yule mfalme Artashasta akamruhusu ile mwezi wa 3 wa 4. Tunaamini Hanania alikuwepo pale pamoja na hawa ndugu, na ndio watu waliondoka pamoja na Nehemia, pamoja na walinzi ambao mfalme alitoa, na wengine walikuwa ni hawa Hanania na ndugu yake. Kwa hiyo ilikuwa ni visit ya muda mrefu, sio kwamba alikaa tu siku moja. Wapi unaonyesha Hanania aliondoka? Hanani. Sasa hiyo miezi 4 mimi ninachoamini niki, na ndio maana naamini alikuwa na maombi zaidi tu ya toba. Alikuwa anamuuliza, hivi hali imekaeje kaeje kule kaka? Hebu niambie. Yaani viongozi hawajaweza kusema chochote. Kwa kweli hakuna, hatujawahi kuwasikia. Akitoka pale anasema, baba, sasa nitafanyeje? Hakuna hata aliye na mzigo wa kujenga. Afadhali angemwambia kuna mmoja tu nilimsikia anataka kujenga. Alikuwa akipewa story, anarudi tena magotini. Anasema sasa Mungu, tufanyeje aibu hii? Hii aibu tutaiondoaje? Ndio ikafika mahali Mungu akaweka mzigo moyoni mwake. Na ndio maana alipofika Yerusalemu akawaambia haya maono yametoka kwa Mungu. Twende Nehemia 2 mstari wa 11 hadi wa 15. Nehemia 2:11 hadi 15. Nilienda Yerusalemu na baada ya kukaa huko siku 3. Twende. Nikaondoka wakati wa usiku pamoja na watu wachache. Sikuwa nimemwambia mtu yoyote kila ambacho Mungu alikuwa ameweka moyoni mwangu kufanya kwa ajili ya Yerusalemu. Mungu alikuwa ameweka moyoni mwangu kufanya kwa ajili ya Yerusalemu. Sikuwa nimemwambia mtu. Kwa hiyo aliyeweka moyoni ni nani? Ni Mungu. Lakini sasa tuendelee. Hapakuwepo na mnyama yoyote pamoja nami isipokuwa yule aliyekuwa nimempanda. Okay. Ndio ilikuwa gari yake hiyo. Nikatoka nje usiku. Nafikiri ni siku ya tatu. Amekaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu akakaa akatoka usiku. Nikatoka usiku kupita lango la bondeni kuelekea kisima cha joka na lango la samadi, nikikagua kuta za Yerusalemu. Nilichoambiwa na kaka yangu ni kweli au sio kweli? Nikafanya ukaguzi. Inawezekana alinipiga sound tu Hanani, mengine aliniambia mambo ambayo hayapo. Sasa ngoja nikajionee mwenyewe kwa macho yangu, nisikurupuke kwanza kujenga. Hili jambo ni zito. Biblia inasema nikakagua kuta za Yerusalemu zilikuwa zimebomolewa. Si jambo ni kujenga. Sasa apate taarifa sahihi, tena yeye mwenyewe azunguke aseme la, hata hapa pamebomoka, hata hapa hiki kifusi, hapa kuna lundo, hapa liko chini kidogo, hapa limlima, hapa pakoje pakoje. Akapita mwenyewe hatua kwa hatua, akazunguka Mji wote akajionea ukubwa, scope of the work. Aya, wewe unayekurupukaga unakagua, muulize jirani yako, unakagua wewe au ndio mihemko? Baba na maono makubwa. Kwa kweli na maono. Unaijua kazi unaiendea mwanangu? Unajua? Sawa, una maono. Mzigo nimeuona. Kwa kweli uko vizuri mwanangu. Una mzigo. Moyoni nimeona. Moyo wangu waumia, nina wivu kwa ajili ya Bwana. Asante kwa ajili ya lugha yako nzuri, nimekusikia vizuri mwanangu. Ha! Sasa twende step nyingine. Unaelewa unachotaka kufanya? Hapo ndio nimekuja unieleweshe. Haya basi, kama umekuja kupata taarifa sawa, nitakuelewesha. Nikakagua. Anasema nikakagua kuta zote Yerusalemu zilizokuwa, nikakagua kuta za Yerusalemu zilizokuwa zimebomoka na malango yake yaliyokuwa yameteketezwa. Nimeambiwa kuta zimebomoka na milango imeteketea, ngoja nikaone mwenyewe. Bado ananibishia hakuwa na taarifa sahihi huyu jamaa. Ameshaanza kujenga hapa. Nauliza, ameanza kujenga? Taarifa. Maelezo. Tena maelezo stroke taarifa. Aha, mstari wa 14. Tuendelee mstari wa 14. Kisha nikaelekea mpaka lango la chemchemi na bwawa la mfalme, lakini hapakuwepo nafasi ya kutosha kwa ajili ya mnyama wangu, ile gari yangu kupita, gari ile kupita. Akakosa njia, akazungukia. Kwa hiyo nikapandia bondeni usiku, usiku. Jamani, alikuwa anafanya kwa siri. Hizi nyakati huanza siri, kutafuta taarifa ni siri. Shida tu ndio maana umehemka tu kwanza kutuambia wakati hata hujui. Tafuta chini chini taratibu. Ndio maana maono yanashindwa. Kwa hiyo nikapandia bondeni usiku nikikagua ukuta. Aya, imesemwa mara ngapi alikuwa anakagua? Si mara mbili. Unataka kuniambia alikuwa na taarifa sahihi? Kazi aliyokuwa anakwenda kuifanya alikuwa hajajua. Ukubwa wa shida wa tatizo alikuwa hajalijua. Hey. Ngoja nikusaidie. Ndoa inaporomoka, muone shetani. Shida wewe unajua hupati solution kwa sababu unamuona ni huyu aliye mbele yako. Yaani mme ukiolewa, binti yangu, usio unamwangalia mme nyuma, unaangalia nyuma yake kuna nini, ndio utajua tatizo la kushughulikia. Shida utamnunia wiki nzima, ukinuna na makofi juu. Alafu nasema shetani amejiinua. Umemuinua mwenyewe. Ha! Ungekuwa rohoni ungejua huyu sio yeye. Ungefika ukamwambia, baba, pamoja na yote I still love you. Hiyo inatoaga nyoka pangoni. Shida utapigana tu ki. Waulize wenye ndoa. Hata mama zenu waulizeni hao hapa. Eti na wanaume wa Kinyakyusa wale. Kina Malafshale. Mwangu pili. Mbona mnawaambia watoto hawa? Hawaelewi, wanafikiri tu mlipitaga miaka si mingapi, 30, 40, 50 kwenye ndoa. Uliza mziki. Basi kama uniulize, muulize hata Joshua na miaka si 4 sasa hizi. Cha moto najua ameshaanza kukiona. Eti siku zote ni haleluya tu. Wewe kwa sababu hujafika, natamani niingie. Ndoa hivi unaijua ndoa wewe? Afadhali ukifika utasema afadhali ningekaa hivi hivi. Na ni kweli ni afadhali tukamtumikia Mungu wangu. Ningeimba praise mpaka Yesu arudi. Hey. No maana watu wanasema tunawatamkisha maneno, nasema kwa hiari yangu, kwa moyo wangu mwenyewe.
Ninaingia nikiwa na ufahamu timamu. Shida wewe inayumba kwa sababu huna utimamu wa akili. Umeingia ukafikiri tu ni kujirembesha rembesha tu. Miziki inaisha kule. Kwa sababu alisema ndoa ni paradiso, nafikiri ni paradiso kweli. Karibu. Waliomo ndani wanatamani kutoka na walioko nje wanatamani kuingia. Si mwingine wanasemaga hivyo, ndoa ndoa. Ndoa ndoana. Lazima uijulie. Sasa tatizo unaliona. Halafu unafikiri litasoviwa tu kwa ngoja nikamsikie mwanafalsafa moja, mwisho utaambiwa kwamba wewe unamfichia na mume wako mali. Nenda kafiche uone. Alafu aje agundue unajenga nyumba Mbarali, hujamshirikisha, ndio utajua hujui. Utajua ameokoka au hajaokoka, ni mtumishi wa Bwana, ni mwimba praise au sio mwimba praise, ni mchungaji au sio mchungaji, ndio utajua. Ha! Si ndio mnafundisha sasa hivi? Mfichie. Simwambie. Mimi sina shida kuandika jina, andika tu. Hata mamali yangu maviwanja mengi niliandika Yusta, muulize. Yameandikwa Yusta. Nikifa leo atarithi. Lakini tumepatana kwa siri. Kimya kimya. Wanaume matapeli kweli. Kama uliolewa tapeli na wewe ni tapeli kwa sababu unapewa kufanana na yeye. Kwani watu wanapewa, si unapewa kufanana naye au? Kama uliolewa na tapeli, basi naye ni tapeli. We tapeli jike, yule tapeli dume. Hey, wote mmekutana, ngoma draw. Nihubiri nisihubiri? Nigonge nisigonge? Jamani, taarifa. Huyu alipofika Yerusalemu alifanya ukaguzi wa siri usiku ili kujua kiwango cha uharibifu bila kuingiliwa na mtu, kujionea kwa macho, ashawishike. Hii kazi Mungu aliyoniambia ndio au sio? Nirudi Shushani au nisirudi? Niendelee na ujenzi au? Akiona mzigo ni mgumu, tuishiage kwenye taarifa tu. Alafu naambia jamani, nilikuja tu by the way, nilikuwa na ujumbe kutoka kwa Bwana. Sasa wewe na wewe mtasimamia hii ngoma hii. Hii kazi mimi narudi kule alafu nitakuwa nawatia moyo. Nao ni kazi ya kutia moyo. Haya, jambo la pili alilofanya, alishirikisha maono kwa usahihi. Kipengele cha pili ndio cha mwisho hapo. Alishirikisha maono kwa usahihi. Alitoa maelezo sahihi kwa mfalme Artashasta na akapewa kibali na akapewa na rasilimali. Twende turudi kwenye sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa 8. Tusome kwa haraka hapo. Nehemia 2 mstari wa kwanza hadi wa 8. Katika mwezi wa Nisani mwaka wa 20 wa utawala wa mfalme Artashasta, wakati divai ilipoletwa kwake, yani mimi ndio nilikuwa mnyweshaji, mimi nimeleta divai, mimi Nehemia nilichukua na kumpa mfalme. Nilimpa, si mimi ndio mnyweshaji. Sikuwahi kuonekana mwenye huzuni mbele yake kabla ya hapo, lakini mzigo ulikuwa umeshakuwa mkubwa sasa. Huzuni imenitanda. Hivi solution itapatikana lini? Je, jawabu litatoka lini? Basi mfalme akaniuliza, kwa nini uso wako unaonekana una huzuni wakati wewe sio mgonjwa? Jambo hili si kitu kingine bali ni huzuni ya moyo. Niliogopa sana. Baada ya kuogopa, lakini nikamwambia mfalme, mfalme aishi milele. Kwa nini uso wangu usiwe na huzuni wakati mji walipozikwa baba zangu umebaki magofu na malango yangu yameteketezwa kwa moto? Si ndio alikwenda kuyakagua alipofika. Sasa anamueleza kwamba nimesikia habari na ndio imenipa huzuni moyoni mwangu, nimepata huzuni. Mfalme akaniambia, je, haja yako ni nini? Ndipo nikaomba kwa Mungu wa mbinguni. Nampenda Nehemia. Kuna maombi ya muda mrefu na maombi ya papo kwa papo. Hapa yalikuwa ni maombi ya papo kwa papo, sekunde mbili. Usimcheleweshe mfalme. Mfalme ameuliza unataka nini, haja yako nini? Unasema tu Baba wa mbinguni, wakati kimoyomoyo, wakati niliosubiria ni huu, naomba shika ulimi wangu unielekeze cha kusema. Sasa mfalme iko hivi. Anasema nikamwomba na nikamjibu mfalme. Style. Kwani aliomba dakika ngapi? Alienda akasema subiri mfalme, naomba nikaombe.
Hapa ni papo kwa papo. Kwa hiyo kuna maombi ya long term. Kuna mipira unapiga kule unafunga goli fulani kwa nje kwa mbali sana. Tuyaache mambo ya mipira. Lakini kuna long range. Alafu kuna papo kwa papo tu ting ting goli. Si ndio eh? Kwani basi niache. Yaani nitaka niwaambie mambo ya mipira. Jana kuna goli moja lilifungwa kwa mbali sana. Alafu na goli nyingine lilifungwa tu papatu papatu tu hapo tu chwap. Goli likaingia. Haya, nyie mmeshajua wanaofuatilia mpira. Na baba yenu anafuatilia, si ndio mnajua. Mnafikiri wanaandiaga tu habari za Nehemia. Hata mpira nasikiliza wapendwa. Najua yanaendelea duniani. Sasa akasema maombi yale, nikamjibu mfalme, kama ikimpendeza mfalme na kama mtumishi wako amepata kibali, kama inakupendeza, mimi sikulazimishi, na kama nimepata kibali au sijapata kibali, lakini kama nimepata kibali machoni pako, unitume kule mji wa Yuda, mahali pa baba zangu walipozikwa, ili niweze kuujenga upya. Mimi nikaujenge mimi. Japokuwa alijenga na watu wengine, alijua hiyo kazi inamhusu. Na ndio maana I told you the solution is yours. Yaani ufumbuzi uko mikononi mwako. Sasa shida wewe tu umewasukumia wengine. Watafanya wengine. Nimeona maono. Nisha kusikia mtu mmoja akaja kutuletea maono kwenye baraza moja, mke wangu anakumbuka. Sasa tumnunulie simu mchungaji na nini. Alafu tuliposema tuanze kuchanga, yeye akabaki nyuma tena. Anambia, sasa wewe ndio uliyepata maono. Akasema subirini kwanza mimi nikafikirie. Sasa ukafikirie nini, wewe ndio umetuletea maono? Ilikuwa kwenye baraza kabisa. Sasa kuna watu wa namna hiyo. Nione watatenda wengine. Mimi nikushirikisha tu. Maono hapa tungefanya hivi na hivi na hivi. Na wewe sehemu yako, mimi subirini kwanza. Hapa anaulizwa nikufanyie nini? Cha kwanza anasema unitume, unipe ruhusa niondoke niende Yuda kwenye mji wa baba zangu walipozikwa, ili niweze kujenga upya. I want to rebuild this wall. Mimi Nehemia nakwenda kujenga. Alijenga peke yake? Hakujenga peke yake, nitakuja kujifunza. Lakini mzigo ni wa kwake. The burden is yours and act on it. Fanyia kazi. Usituhangaishe na maono ya kuliongeza kanisa wakati wewe wanataka wakahubiri wengine. Haya bwana. Mstari wa 6. Kisha mfalme na malkia akiwa ameketi karibu naye akaniuliza. Sasa hapa ni mfalme na malkia. Safari yako itachukua muda gani? Nawe utarudi lini? Umeomba tukupeleke. Sawa. Utakaa muda gani? Ilimpendeza mfalme kunituma. Kwa hiyo nikapanga muda. Mfalme akasema nitakutuma. Kwa hiyo nikamweleza na muda. Hatuambii ni muda gani. Lakini alieleza. Haya, mstari wa 15. Pia nikamwambia, yalitoka wapi haya? Kama ikimpendeza mfalme, naomba nipewe barua ya watawala wa ng'ambo ya Frati ili wanipe ulinzi mpaka nifike Yuda. Huko kuna maadui, huko kuna shida mitaani. Wewe ndio maana utafutaji na vibali, watakukamata TRA wewe. Nataka biashara. Unajua kulipa TRA wewe? Unafahamu? Subiri, waulize wafanya biashara, watakwambia. Labda kama ya mama ntilie hiyo hatakufuata. Mama lishe. Na siku hizi wanathaminisha na wanapewa na vibali na wenyewe. Hata angalau walianza kuvaa mpaka na vibali vya Magufuli enzi hizo. Na boda boda. Hamna TRA. Nenda boda boda, amesema hapa ndugu yangu. Kama hutaki usumbufu wa TRA nenda boda boda. Ila pikipiki unalipia. Wewe ulipie leseni wewe. Ndio hivyo sasa. Mwingine anafikiri tu ni kuchukua alafu naanza kuendesha miaka yote unakuwa unaendesha. Kuna kulipia. Sasa huyu akatoa tahadhari akasema huko najua njiani kuna usumbufu. Naomba kibali, barua The guy was knowledgeable. Alikuwa anajua anachokifanya. Hata anachoomba, anaomba kabisa. Mstari wa 15. Naomba nipewe barua nipeleke kwa Asafu mtunzaji wa msitu wa mfalme, ili anipe miti ya kutengeneza boriti kwa ajili ya mlango, kwa ajili ya malango ya ngome ya hekalu na ukuta wa mji na makao yangu. Mbao nitatumia sehemu tatu: ukuta, hekaluni. Nimesikia sasa, alijuaje kwamba hekalu hajaweka milango? Anasema ina maana alikuwa amekaa na kina Hana walimsimulia kwamba hekalu nitaweka na ukuta, lakini na makao yangu nitakapoishi, na kwenda kuishi kule, siendi kuishi kwa mtu. Nitajenga nyumba, nahitaji mbao. Sasa oh, Mungu atusaidie. Kwa kuwa mkono wenye neema wa Mungu wangu ulikuwa juu yangu, mfalme akanijalia ombi langu. Nikapewa kibali, nikapewa rasilimali, kwa sababu mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu. Kwa hiyo Bwana aliweka moyoni mzigo, na Bwana amenisaidia kupata vile nilivyovitaka. Mmeelewa eh? Mmenielewa sasa vizuri? Kama mmenielewa hapo basi ngoja nimalizie. Kwa hiyo alitoa maelezo sahihi kwa mfalme, lakini alipofika mstari wa 15, hebu tuende hiyo sura ya pili mstari wa 15, nampenda sana mstari wa 15 hadi wa 17. Alipofika kule sasa, baada ya kukagua ule mji, ninampenda Nehemia si. Kwa hiyo nikapandia bondeni usiku, si ndio tuliishia hapo? Nikakagua mwisho, nikarudi kuingia tena kupitia mlango wa bondeni. Alivyomaliza sasa, sikiliza. Amemaliza kukagua. Maafisa hawakujua nilikokwenda wala nilichokuwa nikifanya. Si ndio eh? Walifanya kwa siri. Kwa sababu mpaka sasa nilikuwa bado sijasema lolote kwa Wayahudi na wala makuhani wala wakuu wala maafisa wala mtu yeyote ambaye angefanya kazi. Kuna watu ningefanya nao kazi lakini kwa sijawaambia. Ndio maono yalivyo. Sasa unakurupuka tu, jamani nitakuwa na daladala 6. Nenda kaeleze tu. Haya, twende. Ndipo nilipowaambia. I started telling them. Mnaona tabu mlionayo kwanza? Mnaona tabu mlionayo? Kuna mtu anapinga kuhusu tabu inayotupata hapa? Anashirikisha maono hapo jamani. Mnaona tabu mlionayo? Yerusalemu imebaki magofu na malango yake yameteketezwa kwa moto. Ndio tabu tulionayo. Njoni tujenge upya ukuta, njoni tujenge. Kule kwa mfalme amesema nitakwenda kujenga. Hapa anasema njoni tujenge ukuta wa Yerusalemu, nasi hatutakuwa tena katika aibu hii. Kwa hiyo aibu ilikuwa ni kukaa wazi. Ile aibu ilikuwa ni kwa sababu ukuta ulikuwa haujajengwa. Akasema njoni tujenge. Mstari wa 15 unanifurahisha se. Baada ya kushirikisha, pia niliwaambia, anashirikisha kuhusu mkono wenye neema wa Mungu uliokuwa juu yangu huko nilikotoka, na kile mfalme alichokuwa ameniambia. Kwa hiyo Wayahudi njoni, wanangu njoni niwaambie sasa, wakati umefika. Mnaiona hii aibu? Akawashirikisha, wakaiona maono kwamba kuna shida, akawatazamisha maono. Alafu baadaye akasema, by the way, Mungu amenineemesha, nimepata kibali kwa mfalme, amefanya 1 2 3 4 5, akanipa na boriti, akanipa na nini, akanipa na walinzi, mnaona msafara huu na nini na nini. Mimi nimekuja kwa ajili ya mission ya kujenga kama hamjui. Waliposikia wakajibu wakasema, haya tuanze kujenga. Kwa hiyo wakaanza kazi hii njema. Mao jamani, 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 sijui niwaambie nini. Hili jambo linakuhusu wewe mwanangu. Yaani wewe uliyebeba maono linakuhusu. Ila jua pia namna ya kushirikisha. Wapo kina Artashasta, wapo na wachungaji wako. Njoo niambie maono ya kanisa. Mbona nitakusikiliza tu. Kama unataka kunihamasisha mimi nihamasishe, njoo. Wale jamaa wakasema tunajenga, kwa kweli tunajenga. Lakini baada ya maelezo sasa, as a leader, Kutoa maelezo ni kuwashirikisha wale unaowaongoza pia. Tatizo kubwa la viongozi makanisani, viongozi wa idara, viongozi si wa vitengo, ni kutoshirikisha maono, kutojua namna ya kupresent. Maelezo. Naomba nimalizie na tafakuri hii. Kabla, jambo la kwanza, maswali ya tafakari, reflection questions. Kabla ya kushirikisha watu wengine, wawekezaji, viongozi au wenzi katika ndoa, kabla ya kuwashirikisha maelezo ya maono yako, je, una tabia ya kumwomba Mungu ashawishi mioyo yao ili wakuelewe? Before sharing your vision to investors, to leaders, to spouses, do you make a habit to ask God to influence their hearts? Unajua, ndio maana hata pale alipiga maombi ya papo kwa papo ili Mungu ahusike, na ndio maana alikuwa anasema mkono wa Mungu wenye neema ulikuwa juu yangu, nimepata kibali cha Mungu. Yali alijua hayo anayoyafanya ni Mungu. Sasa nikwambie hivi, hata hatua ya kutoa maelezo inatakiwa maombi, lazima uwe magotini. Shida unakwendaga tu kutoa maono hata hujamuomba Mungu. Niwe mkweli kabisa, mmenishirikisha maono mengi hapa katikati, tangu kabla ya THM Day mpaka hapa. Yote nimeomba, yote nimeomba. Nasema haki kweli kabisa mbele za Mungu, nimeomba kwa uaminifu. Siku ya puuza nimeomba namna gani nifanye. Ilipofika wakati nikawashirikisha, nataka kufanya hivi, nataka tuwe na mkurugenzi. Kwani mmedoubt? Mbona mlipiga makofi siku nimeambia tuwe na mkurugenzi wa operation? Ni Mungu kanipa maelekezo. Shida yako wewe, taarifa hupeleki kwa magotini, huzitafuti magotini, na ukitaka kuzipeleka huanzii magotini. Ndio maana mambo yanakwama. Sasa kuanzia leo magoti yawe rafiki yako, kama nataka mambo ya upate, uthibitishe maono yaliyo moyoni, lakini pia unapotoa taarifa utakuja kugundua hatua zote hizi, kila hatua inahitaji maombi. Kimbembe cha kutekeleza, nitakapofika hapo ndio utashangaa kwamba aliyeomba maombi yote hayo wakainuka kina Sanbalati na kina Tobia pamoja na maombi yote. Mungu tukikala tutule. Kwa kweli Mungu atusaidie. Kwa kweli jamani, ila anakufundisha kitu ili uweze kujua nini cha kufanya. Sawa mpendwa? Je, utafiti au utafutaji wako wa taarifa kimaendeleo unaongozwa na hekima ya Mungu kupitia Roho Mtakatifu au unategemea akili zako mwenyewe? Praise team, naomba mpande. Unahitaji hekima ya Mungu. Usikurupuke. The keyword cha kuanzia kabisa kwenye taarifa, kwenye maelezo, Nehemia hakukurupuka. Kulikuwa na vitu vya kufanya. Naomba tusimame.
Nimjue Yesu
Na nizidi kumfahamu,
nijue pendo lake na wokovu wake
kamili.
Nataka nimjue Yesu.
Nataka
Nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue